Baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilayani Momba limetoa shukrani zake za dhati kwa Mheshimiwa David Ernest Silinde ambaye ni mbunge wa jimbo la Tunduma na naibu waziri wa kilimo na ufugaji kwa kuwa mstari wa mbele katika kufanikisha maendeleo ya vijana wilayani Momba. Ameyasema hayo Bw.Mandela Mtaki, mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Momba, katika kikao cha baraza kilichofanyika katika kata ya Myunga wilayani Momba iliyoko mkoani Songwe.
Baraza la Umoja wa Vijana Wilaya ya Momba linamshukuru sana Mheshimiwa David Ernest Silinde, mbunge wa jimbo la Tunduma na naibu waziri wa kilimo, kwa kuwa sehemu ya kufanikisha kwa 100% maendeleo ya vijana wa wilaya ya Momba kwa ujumla na wadau wengine mbalimbali ambao kimsingi wamefanikisha kukamilisha kikao hiki cha baraza la Umoja wa Vijana wa wilaya. Kwa hiyo baraza linapenda kuwashukuru sana wadau wote, especially Mheshimiwa David Ernest Silinde ambaye mchango wake kwa kiasi kikubwa ndio umefanikisha kufanyika kwa baraza hili ambalo limefanyika leo.
Kwa upande wake, mhandisi Dr. Frank Lujaji ambaye pia ni mkuu wa chuo cha ufundi tawi la Dar es Salaam DIT kilichopo katika kata ya Myunga ameipongeza serikali kwa jitihada za kuleta maendeleo hasa maeneo ya vijijini, huku akiwataka wazazi kuwahimiza vijana wao kujiunga na chuo hicho kwa ajili ya kupata ujuzi mbalimbali wa kimaendeleo.
Tunawapika vijana wetu hapa tangu 2017 na tunashukuru kwa ushirikiano wa mtendaji kata, ushirikiano wa diwani. Tunaendelea vizuri, sasa hivi tuna vijana karibu 100. Tunatarajia pia kuongeza vijana karibu 50 kuwafundisha diploma ya civil engineering, lakini pia vocation training kwenye ufundi bomba. Na vijana wetu mtaona wamesambaa maeneo mengi, RUWASA wamejaa, kila unapomaliza wanachukuliwa wote 100%. Kwa hiyo tunawaomba wazazi waendelee kuwaleta vijana wao hapa, na serikali inaendelea kuboresha haya maeneo. Miaka hivi karibuni inawezekana tukaanza kutoa pia na degree ya civil engineering. Kwa hiyo karibuni sana DIT campus ya Myunga. Nakushukuru sana kiongozi, na jisikie mko nyumbani.
Akieleza juu ya wajibu wa vijana katika chama, Bwana Alphonse Stima, mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM mstaafu, amesema kuwa mmoja wa wajibu wa kijana ni kutafuta taarifa sahihi za kiintelijensia na kukitaarifu chama kwa lengo la kulinda maslahi ya chama chake.
Wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ni kutafuta taarifa sahihi za kiintelijensia na kukitaarifu chama na serikali wakati wowote ili kulinda maslahi ya chama. Ni wajibu wa kijana wa itifaki kuhakikisha anaposikia taarifa yoyote inayohusu chama, inayohusu uchaguzi, inayohusu mwenendo na ajenda za kiongozi wetu, taarifu kiongozi kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Anapohisi taarifa zozote za kihujumu chama, taarifa zozote za mwenendo wa mpinzani za kuzoofisha chama, ni wajibu wake kutaarifu chama ili chama kiweze kuchukua hatua. Lakini pia ni wajibu wa kijana wa Chama cha Mapinduzi kuragibisha, kutoa hamasa, kutengeneza fitna na mipango mbalimbali ili chama kiweze kushinda. Uchaguzi si lele mama, uchaguzi ni kufa na kupona.
Jina langu ni Christina Laitoni na hii ni NVP Media.